Jina lako, tunalitukuza jina lako, mfalme wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Mungu asiyeshindwa. Tunalitambua jina lako, tunaliabudu jina lako. Wewe Mungu uliyekuwepo, uko na utakuwa milele yote. Tunaabudu jina lako Bwana. Oh, we give you praise, oh God. We give you glory, Abba Father. We worship you, Jesus. Kama wewe, nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ndiposa kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Jehova? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunakiri hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Jehova? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunakiri hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunasema kuna kama wewe, oh Bwana, na tunasema kuna kama wewe, Baba yangu we, nani nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Jehova? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Baba? Wewe tunasema kuna kama wewe, kama wewe Bwana wa mabwana, tunasema wewe Bwana wa mabwana, tunakiri hakuna kama wewe Bwana wa mabwana, nani nani mwenye nguvu kama wewe? Ni nani aokoa Baba wa Bwana? Tunasema kama wewe Bwana wa mabwana, tunakiri kama wewe Bwana wa mabwana, tunaimba kuna kama wewe Tunasema hakuna kama wewe Jehova. Nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani kama wewe Bwana? Wewe ni nani mwenye nguvu? Hakuna. Wewe ni nani aokoa? Hakuna. Wewe tunasema hakuna kama wewe Baba, Bwana wa mabwana, tunakiri hakuna kama wewe Baba, Bwana wa mabwana, tunasema hakuna kama wewe, kama wewe Bwana wa mabwana, tunasema hakuna kama wewe, kama wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, ni wewe, aweweza, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, msaada wangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, unainua, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Jehova Shama, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, mlinzi wangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tumaini langu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, msaada wangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unayenipenda ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, Jehova Shama, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, haleluya, ni wewe, ni wewe Bwana, Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kupewa sifa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kuheshimiwa wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kupewa sifa wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kuheshimiwa wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili heshima zote wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kupewa sifa wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kupewa sifa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili heshima zote wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba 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 wewe. Ni Mungu Baba, unastahili heshima zote wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, unastahili kupewa sifa wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba, stahili kuinuliwa wewe. Ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Ni Baba, sisi wana wako tunakuabudu. Angalia Bwana, na sisi wako tunakuheshimu. Angalia Bwana, oh, angalia Bwana, oh, angalia Jehova. Yes, oh my Father, we give you praise, oh God. Tunainua jina lako asubuhi ya leo, mfalme wa mbinguni. Wewe ni Mungu unaweza mambo yote, mfalme. Bwana wa majeshi, jina lako liinuliwe. Bwana wa majeshi, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako Bwana. Asante Bwana kwa mkono wako wa baraka. Asante kwa mkono wako wa ushindi Bwana. Asante kwa rehema zako Jehova. Asante kwa kibali chako juu ya maisha yetu Baba. Asante kwa kutufikisha mahali umetufikisha Bwana. Baba, tumeuona mkono wako, tumeona fadhili zako Jehova, tumeona matendo yako ya ajabu Baba. Asante kwa sababu Jehova, asubuhi ya leo tunasimama kwa madhabahu haya Mfalme, hata kutangaza na kusema Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwenye uweza kama wako Jehova, hakuna anaweza kukomboa Bwana, Hakuna anayeweza kuweka huru Jehova, hakuna yule anaweza tenda matendo ambayo umetenda Jehova. Bwana, umetenda mema Jehova, umepigania maisha yetu Bwana. Wewe ndiye mlinzi wa Israeli, Mungu asiyelala wala kusinzia Bwana. Wewe ndiye mlinzi wa Israeli Bwana, aliyewalinda wana wa Israeli Bwana, hata usiku na mchana Baba, ukawatembea pamoja nao katika bahari ya Shamu Bwana, ukatengeza njia Bwana, katika nyika Bwana ukawa nao, ukawapa chakula na mavazi Bwana, ukawanywesha na kuwalisha Baba. Nani kama wewe Jehova, Mungu ambaye anaenenda na watu wake, Mungu ambaye anainua watu wake Bwana, Mungu ambaye anatenda mazuri Jehova. Baba, asubuhi ya leo mfalme wa ajabu, ninakuja mbele zako Baba nikisema ni asante Bwana, kama vile maandiko yako yananena Bwana, hata wakati ambapo ukawanenea wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu 8 na mstari wa kwanza Baba, ukawaambia Jehova, wakumbuke Jehova vile ulitembea na wao katika bahari ya nyika Bwana, ulipowavusha nyikani Bwana, mahali palikuwa pakavu Jehova, mahali hawakuwa wanajua wanaelekea wapi, lakini Bwana tanuru lako la moto liliwapa mwangaza Bwana, lakini jua Bwana na mchana ikawapa mwangaza Jehova. Hakuna mahali ambapo wana wa Israeli walifika wakapata giza Bwana, hata usiku na mchana Baba ulitembea pamoja na wao, hawakujikwaa mfalme wa ajabu, hawakujikwaa mfalme wa ajabu, miguu yao Jehova haikujikwaa, maana wewe ndiye Mungu ambaye ulikuwa pamoja na wao mfalme, ukasimama na wao Jehova, ukawatetea, ukawapigania, wakaona mkono wako mfalme wa ajabu. Hata maandiko inasema Baba, hawakukosa chakula Bwana, wakati kiu kiliingia Jehova, ukamwambia Musa je aenende akaseme pamoja na mwamba, na mwamba ukatoa maji Jehova, wakati ambapo njaa iliingia. Mfalme wa ajabu, wewe kwa nguvu zako ulisababisha mfalme wakakula mikate Jehova, wakakula nyama Jehova ambaye haikupikwa na mwanadamu. Bwana ukawaambia kila na asubuhi wanainuka Jehova, wanapata chakula tayari iko mbele yao Jehova. Wewe ndiye Mungu ninakuabudu, wewe ndiye Mungu ninatambua uweza wako, wewe ambaye ulilisha maelfu wa maelfu Bwana, mamilioni ya wana wa Israeli Bwana, hakuna siku walikosa Baba, hakuna siku walirarukiwa mfalme. Jehova, hata viatu vya miguu yao hawakukosa Bwana, hata mavazi ya kuvaa Baba hawakukosa Jehova. Hakuna magonjwa ilitajwa miongoni mwao, hakuna waliogonjeka malaria, hakuna waliogonjeka magonjwa ya tumbo, hakuna waliogonjeka magonjwa ya kichwa, lakini wewe Jehova, kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye ulikuwa pamoja nao Baba, ukatembea na wao Bwana, mahala pazito maishani Bwana, wewe ukawa pamoja nao. Jehova, asubuhi ya leo nimekuja niseme ni asante Baba, maana hata nami Jehova umenitendea, umetutendea Bwana juma hili Bwana, tumetoka kwa manyumba zetu Baba, tumepita mahali hatari. Jehova, ukuruhusu mabaya yakatupate Jehova, tumepitana na watu ambao wengine Bwana walikuwa na nia mbaya, walipitana na watu ambaye Jehova, hata wengine walikuwa na vitu hatari ambazo Baba zingetumaliza. Tumepitia mahali giza kulikuwepo, lakini Bwana hukuacha tuumie Baba, tumenyeshewa mfalme wa ajabu, haukuruhusu maji ikatuzombe. Jehova, wewe ni Mungu, unakuja kusema ni asante. Wewe ndiye Mungu wa Israeli, uliposimama pamoja nao Bwana, umetupa jua mchana katika juma nzima Baba, kumekuwa na mwangaza mchana na usiku tumelala kukiwa kuna nuru Jehova. Jehova, tunasema ni asante, umepea njia zetu nuru Bwana, hatujachanganyikiwa Jehova, hatujafika mahali tukaona giza, na hata mahali tuliona giza Bwana, wewe ndiye Mungu ambaye ulitengeza Njia katika jina la Yesu, ukaleta nuru Jehova kwa maisha yetu Baba. Tunasema ni asante Baba, umetulisha, umetunywesha Bwana, hatujalala njaa Bwana, hatujakosa cha kukunywa Bwana, tumekula tumekunywa Baba kwa sababu yako Jehova. Tunasema ni asante Baba, asante kwa yale umetenda Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa rehema zako Baba ambazo zimetubeba juma nzima Baba. Tumeona uaminifu wako, tumeona wema wako Jehova, tumeona nguvu zako Jehova, tumeshuhudia matendo yako, hata matendo ya ajabu. Tumeshuhudia Bwana nguvu zako, hata nguvu za miujiza. Tumeshuhudia neema yako Jehova. Tunasema ni asante, utukuzwe na ubarikiwe, sifa na utukufu zikurudie, maana kuna mwingine kama wewe. Nani kama wewe Daddy? Mungu ambaye anajali watu wake, Mungu ambaye anaenenda pamoja na watu wake, Mungu ambaye anasimama nasi Bwana, Mungu ambaye anatutetea Bwana, umetutetea Bwana wakati vita viliinuka Baba, ulisimama ukapigana kwa niaba yetu. Wakati Baba tulionekana tu wanyonge, wewe Bwana ulitutia nguvu. Mahali tuliona ni kama tunazimia, wewe Baba ukaja ukatutia nguvu. Ndiposa leo tumesimama, tunaweza sema Baba pamoja na wana wa Israeli Bwana, kwa kitabu cha Zaburi 124 Bwana, ya kwamba kama sio wewe Bwana uliyekuwa upande wetu Jehova, kama sio wewe Jehova ulitetea maisha yetu Baba, kama si wewe Jehova ulikataa maisha yetu haitaangamia Baba. Leo tungelikuwa wapi Baba, wakati maadui walioko waliinuka, wakati wachawi na waganga waliandama maisha yetu, wakati mishale na mikuki Jehova ilielekezwa dhidi yetu Baba, lakini wewe Mungu ambaye unavunja vunja mikuki ya maadui, ulivunja mikuki yao Jehova. Wale waliotarajia tulie Bwana, haukukubali tulie Bwana. Waliotarajia Bwana tutapata, wewe Bwana umesababisha tukapata. Waliodhania kwamba tutainuka, wewe Bwana umetuinua. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Jehova. Umetuweka mbali na mabaya, umetuweka mbali na magonjwa, umetuweka mbali na maovu yaliyokuwa yamepangwa na kukusudiwa hata kinyume cha maisha yetu Bwana. Umetuweka mbali Jehova na mipango miovu Jehova ambaye alipangwa kinyume chetu. Tunasema ni asante Daddy. Inasema uinuliwe Bwana, inasema uinuliwe Bwana. Kulala na kuamka kwetu Baba, tunasema ni wewe Bwana. Kusimama na kutembea kwetu Baba, tunasema ni wewe Bwana. Usiku na mchana Bwana, tunajua ni wewe mfalme ambaye umetusaidia mfalme. Tunajua ni wewe Bwana umesimama pamoja nasi, na tunakubaliana na andiko lako kitabu cha Maombolezo 3 na mstari wa 22 na 23, mahali Bwana umenena ukasema ya kwamba ni kwa sababu ya rehema zako hatujaangamizwa Baba. Jehova, asubuhi ya leo tunakubaliana na andiko lako, ni kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya rehema zako Bwana hatujaangamizwa Baba, ni kwa sababu ya rehema zako bado tungali tunapumua, ni kwa sababu ya rehema zako bado tungali tuna mikono, ni kwa sababu ya rehema zako bado Jehova tunatembea, ni kwa sababu ya rehema zako bado tungali tuko hai. Jehova, tumekuja kusema ni asante kwa sababu ya rehema zako ambazo zimetubeba juma hili. Rehema zako zimetuvusha Baba, rehema zako zimetupigania, rehema zako zimetusimamisha. Jehova, ni kwa rehema zako. Hiyo ndio sababu leo tumesimama, ni kwa sababu ya rehema zako Bwana. Leo tunaitwa wanadamu, ni kwa sababu ya rehema zako. Leo tunaweza tembea, ni kwa sababu ya rehema zako. Leo tuko hapa Baba. Jehova, sio nguvu zetu, sio masomo tulio nayo, sio ujuzi tulizo
Nazo Baba, sio pesa tulizo nazo, hata si kwa sababu ya ulinzi Baba ambayo Jehova tumelindwa nayo, lakini ni rehema zako Baba ambazo zimekwama na sisi Bwana. Ni rehema zako Jehova hazijakubali tuangamie. Ah, Jehova, tunasema ni asanti Bwana kwa sababu ya rehema zako. Inasema ni asanti Baba, ni kwa sababu ya rehema zako. Rehema zako Baba zimetetea maisha yangu. Rehema zako Jehova zimenitetea kazini. Rehema zako Baba zimetetea watoto wangu. Rehema zako Jehova zimetetea hata mke wangu Jehova. Rehema zako Baba zimetetea nchi yetu Bwana. Rehema zako Baba zimetembea pamoja nasi. Aye Jehova, asubuhi ya leo tumerudi kusema ni asante, tumerudi kusema ni asante, tumerudi kusema ni asante, tumerudi kusema ni asante, tumerudi kusema ni asante Bwana, maana tunaelewa na kufahamu si ati kwamba Bwana sisi ni bora zaidi ya wale walianza na leo wameenda huko hospitalini. Bwana, si kwa sababu sisi ni wema kushinda wale walianza wakaangamia kwa ajali za barabara. Baba, si kwamba sisi ni wema zaidi ya wale ambaye walianza wakaingia kwa matatizo ambaye hawakutarajia, ila Bwana rehema zako, ila Bwana upendo wako, ila Bwana upendo wako imetuzingira Bwana, kila asubuhi na mchana tumezingirwa na wema wako. Ah, Jehova, tunapotembea tumezingirwa na wema wako, tunapoketi na kusimama tumezingirwa na wema wako. Bwana, kazi zetu, biashara zimezingirwa na wema wako. Bwana, fadhili zako Jehova zimetubeba. Bwana, umetubeba Bwana, tumepitia mazito Baba, tumepitia changamoto Jehova, tumekumbana na mambo mazito, lakini rehema zako Jehova na fadhili zako Jehova hazijatuacha tuangamie. Baba, ni asante Bwana. Wengine tuligonjeka, wewe ukawa mponyaji wetu. Wengine tulikuwa tuna fedha, ukawa Jehova Jire. Wengine tulikuwa tumelemewa, wewe Bwana ukawa pamoja nasi. Unasema ni asante Bwana. Asante Bwana wa majeshi. Oh Jehova, tumekuja kusema ni asante katika jina la Yesu Kristo Bwana. Thank you Jesus. Thank you, Lord. Thank you, my Father, Jehovah God. Thank you for your faithfulness, oh God. Thank you for your grace, oh God. Thank you for your love, oh God. Thank you for your provision over the week, oh God. In the name of Jesus Christ, we give you all the praise, oh God. We give you all the glory, Abba Father. In the name of Jesus Christ. Father, we want to thank you, Lord, even for the week that is ahead of us. Baba, tunakushukuru hata kwa wiki ambayo tunaanza leo. Baba, tunatangaza hii wiki Bwana, tutaona fadhili zako. Asante Baba, maana tayari umenena kwa neno lako ya kwamba Bwana utaenenda mbele zetu. Ah, Jehova, wiki hii tunaomba ukaende mbele yetu Jehova, uwepo wako, rehema zako, ushindi wako na mkono wako Jehova ikaenende mbele yetu Baba, katika maisha haya Bwana, kwa shughuli zetu zote za wiki hii, mfalme wa ajabu, tunashukuru Baba, maana tayari umeenda mbele yetu, umeenda mbele yetu Bwana ili kututetea Baba, umeenda mbele yetu Jehova ili kutulinda na mabaya, umeenda mbele yetu Jehova ili Jehova utulinde na magonjwa, umeenda mbele yetu Jehova utulinde na ajali za barabara. Ah, Jehova umeenda mbele yetu unyamazishe maadui zetu. Bwana umeenenda mbele yetu ili ukaibishe maadui zetu. Bwana umeenenda mbele yetu ili ukawashushe chini wanaojiinua mbele zetu. Bwana umeenenda mbele yetu ukaangushe Bwana chochote ambacho kitasimama katikati mbele yetu Baba. Umeenenda mbele yetu Jehova, ukanene mema Jehova. Bwana, wiki hii mfalme wa ajabu ninaiweka mbele yako Jehova, tangia leo Jumapili Baba nimeweka ibada hii mkononi mwako Baba. Tumekuja kwa ibada hii, ninaifunika na damu yako Jehova, ninatangaza uwepo wako, ninatangaza nguvu zako, ninatangaza.
Asubuhi ya leo ninatakasa kiwanja hiki, ninatakasa nyumba hii, ninatakasa viketi vilivyo ndani ya nyumba hii. Bwana, chochote ambacho kinapatikana ndani ya nyumba hii ninakitakasa sasa na damu ya Yesu Kristo. Bwana, ninatangaza damu ya Yesu ikatamalaki mahala hapa, ninatangaza damu ya Yesu inaenena mema, ikatakase nyumba hii, ikatakase mlango, ikatakase dirisha, ikatakase kila pande, ikatakase ukuta zote ile. Ninatangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu. Bwana, natangaza nguvu za damu zikapatikane mara hapa Baba, nguvu za damu zikapatikane kwa ibada ya leo. Neema yako Jehova, ushindi wako Baba ikapatikane mara hapa katika jina la Yesu. Natangaza nguvu za Baba, natangaza nguvu za uponyaji, natangaza nguvu za uvuvio, natangaza nguvu za kukomboa zikapatikane katika nyumba hii katika jina la Yesu. Baba, natangaza siku ya leo nguvu zako zitapatikana hapa, maana mtumishi wako Musa akaomba akasema, Bwana, hatuwezi tukaondoka kama uwepo wako Baba hautaenda pamoja nasi. Jehova, asubuhi ya leo ninaitisha uwepo wako Jehova, asubuhi ya leo ninaitisha uwepo wako katika nyumba hii, mfalme wa ajabu. Ibada hii Jehova itakuwa kama mifano mikutano mengine Baba, bila uwepo wako tutakutana Baba kama wanachama wengine Bwana. Kitakacholeta tofauti katika ibada yetu ya leo Baba ni uwepo wako ukashuke katika jina la Yesu. Hiyo ndio ndiposa mfalme wa ajabu ninasimama mahala hapa nikitangaza Baba, uwepo wako ukashuke mahala hapa, nguvu zako zikashuke mahala hapa, uwepo wako Jehova ikapatikane mahala hapa katika jina la Yesu. Bwana, wacha pakawe na uwepo wako Baba, uwepo ambaye inafanya utofauti, uwepo ambaye inabadilisha maisha, uwepo ambaye inainua wanyonge, uwepo ambaye inatia moyo wale ambaye wanakata tamaa, uwepo ambaye Jehova inaweza badilisha maisha ya kijana, uwepo ambaye Jehova inaweza badilisha maisha ya mzee, uwepo ambaye Jehova inaweza badilisha maisha ya mwanadamu. Jehova, ninaitisha hiyo uwepo Baba ikapatikane mara hapa tunapokutana Jehova, wacha uwepo wako Baba, wacha nguvu zako Jehova ikafinike nyumba hii Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza nguvu za Baba, nguvu za Kristo, nguvu zilizomfufua Yesu zikapatikane mara hapa. Neema ya Kristo ikatembee, neema ya uponyaji itembee, neema ya kuokoa itembee, neema ya kuinua itembee, neema ya kukomboa itembee katika jina la Yesu. Hapa ni asanti Baba, ninatangaza nguvu za Bwana kwenye kila kiketi Baba iliyo ndani ya nyumba hii. Unatangaza nguvu za Baba, ninatangazia viketi hizi ikalete Bwana nguvu, zikabebe nguvu za Bwana. Yeyote ambaye Bwana atakuja kuketi kwa hizi viketi akutane na nguvu zako Bwana. Atakayekuja Baba akiwa na mizigo mizito, atakayekuja Bwana akiwa amechoka Baba, atakayekuja Bwana akiwa ana amani, natangaza Baba, wanapoketia viketi hizi, nguvu za Baba zikaguse maisha yao katika jina la Yesu. Bwana, ukawahudumie katika mahitaji yao katika jina la Yesu. Waliobebeshwa mizigo mizito, natangaza Baba, wanapoketia viketi hizi, hizo mizigo mabegani mwao zikavunjike katika jina la Yesu. Waliobebeshwa madeni, natangaza Baba, wanapokalia viketi hizi Baba, mizigo ya madeni ikavunjike katika jina la Yesu. Waliofungwa Jehova wakafunguliwe Jehova, waliofungwa na magonjwa, natangaza Baba, wanapoketia viketi hizi, kila kifungo cha shetani kikawaachilie katika jina la Yesu. Waliofungwa mikono, waliofungwa miguu, waliofungwa kazi zao, Waliofungwa maishani. Jehova, natangaza nguvu zako zikapatikane anapoketia viketi hizi Bwana, minyororo yote ya shetani ikavunjike asubuhi ya leo, minyororo yote Baba, minyororo ya laana ikavunjike Baba, minyororo ya Jehova inayowafuata Baba toka walipokuza, mahali walizaliwa na mahali walilelewa Baba, hiyo minyororo Jehova ikavunjike asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Inatangaza Baba, wakawe huru Jehova, ukawaeke huru Bwana, ukawaeke huru Jehova katika jina la Yesu. Wanaweka watu wako huru katika jina la Yesu, weka maisha yao huru katika jina la Yesu. Bwana, wakakutane nawe, wakakutane na nguvu zako Bwana, kama vile maandiko inasema ya kwamba upako wa Jehova inavunja nira. Natangaza Baba, upako patikane ndani ya nyumba hii Jehova, itakayevunja kila nira ya ibilisi katika jina la Yesu. Walionenewa laana, ninavunja hizo laana. Walionenewa mabaya, ninakataa maneno hayo, haitawafuata tena. Walionenewa watahangaika Jehova, ninatangaza Baba, hiyo kifungo ya kuhangaika inavunjika Baba katika jina la Yesu. Walionenewa wakaambiwa hawataona mazuri, natangaza Baba, wanapoingia kwa baada ya ibada ya leo wakaone mazuri katika jina la Yesu. Mazuri ingie kwa boma yao, mazuri ingie kwa maisha yao, mazuri ingie kwa biashara zao, wakaone mazuri Baba katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza walionenewa wataweza. Ninatangaza Baba, nguvu zako Jehova zikawawezeshe Baba katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza hizo nguvu ambazo hata Paulo alinena akasema, ninaweza nikayafanya yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Ninatangaza Bwana, yale wamejaribu kufanya Bwana na haijawezekana, yale wamejaribu wakalemewa, asubuhi ya leo Jehova, ninaachilia neema, ninaachilia nguvu, ninaachilia baraka, ninaachilia nguvu itakayowawezesha yale maono wamekuwa nayo. Wengine wana maono ya kazi, wengine wana maono ya biashara, wengine wana maono makubwa, lakini Bwana, maono yale yanaonekana yamechelewa. Ninaachilia Baba neema Jehova ya kuharakisha yale maono Jehova katika jina la Yesu. Baba, roho ya kucheleweshwa inaivunja asubuhi ya leo in the name of the Lord. Baba, wacha ibada ikawe ni ibada Jehova. Kuna mtu maisha yake itaanza kuharakishwa. Jehova, ninaomba kilichocheleweshwa kikaharakishwe Bwana, kinachojivuta kikaanza kwenda kwa haraka katika jina la Yesu. Bwana, ninatangaza Isaia 60 na mstari 22 ambao maandiko inasema chochote ambacho wakati wake imefika haitachelewa katika jina la Yesu. Natangaza hiyo neema chini ya ibada ya leo, ninatangaza hiyo neema kwa ibada ya siku ya leo ya kwamba Baba, chochote ambacho mbingu imefungua na ikasema itatendeka, wacha Bwana ikaharakishwe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sasa, achilia malaika Gabrieli ajibu lolote Bwana ambayo tayari umeachilia, lakini imeshikwa kwenye giza, imeshikwa kwenye anga. Bwana, ikawachiliwe katika jina la Yesu. Tunapoendelea kuomba, tunataka jiombe tu, ambia Bwana, fungua anga yangu. Ninaamini ya kwamba nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna watu baraka zetu zimeshikwa. Kuna kitu Mungu tayari ameachilia. Kuna jambo Mungu tayari amesema ni chako. Kuna kitu ambaye mbingu tayari imechajibu, lakini kuna mahali imeshikiliwa. Ninahisi tu ibada ya leo nikaombe mtu na nikaombe nawe pia ukajiombe ya kwamba chochote ambacho ni changu Baba na kimezuiliwa mahali, kikasikie sauti, kikasikie neno ya Isaia 60 na mstari wa 22 ya kwamba Haitacheleweshwa katika jina la Yesu. Baba, miujiza ambayo umeachilia maisha ya mwangu, miujiza yangu Baba, ninatangaza haitacheleweshwa katika jina la Yesu. Miujiza ya hii kanisa Baba haitacheleweshwa katika jina la Yesu. Ninahisi tu ndani ya roho, tupambane na roho ya kucheleweshwa katika jina la Yesu. Ninahisi ndani ya roho, tukapambane na roho ya kucheleweshwa. Kuna vitu tayari ingefaa uwe nazo, lakini umecheleweshwa. Kuna mahali ingefaa uwe umefika, lakini umecheleweshwa. Leo tunainua ombi ya kuambia Baba, hii roho ya kucheleweshwa lazima itaanguka, lazima ituachilie in the name of Jesus. Baba, roho yoyote, baraka zangu zozote Baba ambazo tayari zimeachiliwa Bwana, lakini zimezuiliwa katika anga Baba, naingia kwenye hiyo anga Baba, ninatangaza kuachiliwa, ninatangaza ikafunguliwe, ninaachilia Bwana hiyo baraka ikafike maishani mwangu katika jina la Yesu. Baba, ni asanti Bwana, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu Baba. Tunapoendelea tu kuombea ibada yetu, Mungu amekuleta na amenileta. Wacha kuangalia ni wangapi wako na ni wangapi hawako. Wewe na mimi tumetosha. Sisi ndio sababu Mungu ametuleta hapa. Lazima tutaona Mungu, lazima Mungu atutendee, lazima Mungu atukumbuke, lazima Mungu aonekane. Tangaza na useme, Baba, wacha nikuone Jumapili ya leo, wacha nikuone Baba Jehova asubuhi ya leo. Ninafungulia wengi wakafike kwa ibada hii Baba, natangaza wengi ukawaachilie Baba wale uliyekusudia, wale uliyenena Jehova, ukasema Jehova watafika kwa ibada ya leo Baba, ninawafungua katika jina la Yesu. Bwana, uliponituma Mukuru kwa Rubena, uliniambia Jehova utanijivutia watu. Jehova, ulinena nami nikasikia sauti yako ukiniambia Jehova, hapa kwa Ruben Baba utainua watu wako. Jehova, asubuhi ya leo ninaomba Mungu wangu ukalete watu kwa ibada katika jina la Yesu. Baba, naombea majirani ambaye wanasikia vyombo hizi na wengine bado wangali kwa manyumba zao. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, wacha pakawe na msukumo, wacha pakawe na neema itakayowasababisha Bwana wakatoke kwa viketi vyao, wakaanze kujiandaa, waseme naenda kanisani katika jina la Yesu. Baba, ninaombea wengi ambaye wanasikia kipaza sauti Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, nena na mioyo yao Bwana, wanene ndani yao, ukawasukome Jehova, wakainuke Jehova, wakatafute mahali wataenda makanisani Jehova, katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo ninainuka kinyume na kila roho ya ibilisi, nguvu zozote za giza zinaweza kuwafunga wasiingie kwa ibada Bwana, ninavunja hizo roho katika jina la Yesu. Wale ambaye Jehova ni kwa sababu ya mahangaiko, kwa sababu ya mizigo wamebeba, ninavunja hiyo mizigo katika jina la Yesu. Baba, ninavunja hii roho ya kufanya watu wasiende makanisani, ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu, nimeombea ibada Jehova, na nimeomba Jehova, leta watu Jehova, watoe mbali na karibu, wengine wakapande gari, wengine wakapande pikipiki, wengine wakaanze kupiga miguu, watafute mahali kanisa hili lipo. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, wacha hili kanisa Baba likapate kibali machoni pako katika jina la Yesu. Ninaombea kanisa hili likapate kibali mbele ya macho yako Baba. Jehovah, may we get favor in your eyes, oh Jehovah God. Wewe ndiye Mungu ambaye unapeana kibali. Naombea kanisa hili likapate kibali mbele ya macho yako Baba. Naombea kanisa hili likapate kibali mbele ya macho yako Baba. Mbingu ikaangalia hii kanisa, ikatuangalie na kibali. Jehova, kanisa hili linahitaji kibali na kibali mbele zako Baba. Bwana, kanisa hili likubalike mbele yako Bwana, likapate kibali mbele yako. Na Baba, ninaomba Baba, tukapate.
Wacha watu wa kwa Rubena, wacha wamama wa kwa Rubena, wacha wazee wa kwa Rubena, wacha watoto wa kwa Rubena, wacha watu wa Ruben Bwana wakatupe kibali, Bwana ukatupe kibali machoni pao. Hawa ni watu unawajua, hawa ni watu unajua majina yao, hawa ni watu unajua kazi zao. Ah, Jehova, wewe ndiye Mungu unaweza peana kibali. Ah, Jehova, ninaomba ili jina la New Spring Neema Tosha Baba ikapate kibali katika maeneo ya kwa Rubena. Natangaza kuanzia Gateway, natangaza kwenda mpaka kwa reli, natangaza kule pande za Jenga, natangaza mpaka Mombasa Road, natangaza mpaka Sinai, ninatangaza Baba, hebu ili kanisa Bwana likapate favor katika jina la Yesu. Natangaza mpaka Pipeline ukatupe favor katika jina la Yesu. Natangaza kwa Transformer tukapate favor katika jina la Yesu. Bwana, maeneo yote ya hapa kwa Ruben Bwana, wewe ndio unapeana kibali. Jehova, tupe kibali mbele ya watu wa Ruben, tunaponena na wao, wanaposikia tukihubiri, wanaposikia tukiomba, wanaposikia tukifanya crusade, wanaposikia na open air, Bwana, may you give us favor katika nchi ya Rubena, katika jina la Yesu. Baba, ninatangazia mchanga ya kwa Rubena itatukubali Jehova, ninatangazia hii mchanga ya Rubena itatukubali Bwana, ninatangaza kwa imani hii mchanga ya Rubena ikakubali kanisa katika jina la Yesu. Ah, Jehova Baba, ulimwambia Yoshua, nimekutuma Joshua, na popote utaenda, mahali utakanyaga, mahala pale nimekupea. Ah, Jehova na watu wake na kila kitu kilicho pale. Ukamwambia Joshua, mahali utakanyaga, mahala pale nimekupea. Baba, tazama Jehova, kwa uweza wako Baba, Jumapili moja Baba, nikiwa ninapita Rubena bila mawazo, bila kujua, ukanileta hapa, ukanionyesha hii kanisa, ukanipa kibali nikaipata Baba. Ah, Jehova, ni wewe ulituleta hapa Bwana. Ah, Jehova, ninashukuru, ninajua Baba haukutuleta hapa bure, umetuleta Baba, na ninatangazia hii mchanga itatukubali Baba, ninanenea hii mchanga itatukubali Baba, ninatangaza kibali mbele ya watoto ya Warube wa kwa Ruben Baba, ninatangaza kibali mbele ya wamama wa Rubena, ninatangaza kibali mbele ya wababa wa Rubena, ninatangaza kibali mbele ya viongozi wa serikali, ninatangaza kibali hata juu ya yeyote anaishi katika Rubena. Baba, ninasema ni asante, maana kwa hizo siku Baba tumeona kibali chako, tumeona yale umetenda, tumeona ukileta watu, tumeona ukiwaretesha, tumeona ukitenda, tumeona ukiokoa, tumeona ukibadilisha. Baba, asubuhi ya leo ninaomba Baba, jiletee watu Baba, inua jeshi kwa hili kanisa Baba. Ah, Baba, inua watenda kazi Baba, inua watu wa kukusifu na kukuabudu Baba, inua watu ambao watafanya kazi yako ndani ya nyumba hii. Baba, inua watu ambao watakuwa ushers Bwana. Baba, inua watu ambao watafundisha Sunday school Bwana. Baba, inua watu ambao watatumika kwa media. Baba, inua watu ambao watatumika kwa evangelism. Baba, inua watu ambao watatumika kwa maombi. Baba, inua watu ambao watatumika kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu. Baba, nimetangaza hili kanisa Baba litaongezeka. Nimetangaza hili kanisa litapanuka Baba. Ninatangaza hili kanisa litaendelea Baba. Ninatangaza hili kanisa utalijenga Baba kwenye msingi imara. Hakuna pepo, hakuna roho itainuka kinyume chao, itafaulu Jehova katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ibada ya leo, asante kwa wale utaleta, asante kwa wale umeleta Baba, asante kwa uwepo wako, asante kwa kila sehemu ya ibada yetu Bwana, asante kwa sifa na kuabudu, asante Baba kwa neno, asante kwa Shirika zetu. Asante kwa ushuhuda Bwana, asante kwa matoleo Jehova, asante kwa kila jambo Baba, tunasema ni asante, maana ni wewe umetenda Baba. Tunangoja kuona uaminifu wako, tunangoja kuona matendo yako, tunangoja kuona yale utatenda Baba. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Nataka tuweze kuomba maneno matatu. Hebu fungua Biblia yako sasa. Nataka tuombee wiki hii. Tumeombea ibada, tumeombea mji wetu, tumeombea kila kitu. Sasa nataka tuweze tuomba kwa sababu ya wiki ambayo tunaenda kuanza. Nataka uweze kufungua kitabu cha Proverbs chapter 11 and verses number 26. Ombi letu la kwanza nataka tuombee wiki hii ni Proverbs 11:26, na Mungu atatubariki. Thank you kwa kukuja my sister. I love you and I value you. Kuja kwako sio bure. I know God atatubariki. Asante ndugu John kwa kukuja na wale wote wengine, tunasema Mungu atubariki. Ombi letu la kwanza tunaenda kulijenga kwa kitabu cha Proverbs chapter 11 and verses number 26. Proverbs 11 chapter number 11 verses 26. Hapa kuna kifungu kizuri ambayo nilikuwa na tafakari, na nikanibariki sana. Proverbs 11 verses number 26. 26 inamepata, inasema those who trust in their riches. Good. 26 inasema give freely. Proverbs 11:26. Hapo umepata, msomee. Soma tu.
People curse the one who hoards grain, but they pray God's blessing on the one who is willing to sell.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Mungu abariki maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Aha, 11 verses number 16. Hebu soma 16.
A kind-hearted woman gains honor, but ruthless men gain only wealth.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe Mungu abariki kichwa chetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
May the Lord bless our head. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tunataka tuombe Mungu, may your blessings rest upon my head. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka za Bwana zikawe juu ya kichwa chako. Hii wiki tunapotembea Bwana Mungu, wacha kichwa changu kikabebe baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa chako kikabebe baraka katika jina la Yesu. Hii ni wiki ambaye Mungu atabariki kichwa chako. Hallelujah.
Amen.
The blessings of the Lord shall be upon your head. And hebu soma Proverbs 10 verse 6. Proverbs 10 verse 6. Proverbs 10:6 inasema nini? Baraka za Bwana zitakaa juu ya yule ambaye ni mwadilifu. Bwana asifiwe sana. Aha. 10 verse 6.
Blessings crown the head of the righteous, but violence overwhelms the mouth of the wicked.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka zinakaa juu ya kichwa ya wale ambao ni watakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuombe Mungu, Bwana, tunapoingia kwa wiki hii, baraka zako zikawe juu ya kichwa changu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Baraka zako zikawe juu ya watoto wetu. Baraka zako zikawe juu ya familia yetu. Baraka zako Baba zikawe juu ya kazi zetu katika jina la Yesu. Enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, may your blessings rest upon my head. Baba, natangaza wiki hii
Ya kwamba Bwana, kichwa changu kitabeba baraka. Baba, ninatangazia kichwa changu kitabeba baraka zako Jehova. Ninapotembea wiki hii Bwana, popote pale nitatembea Baba, kichwa changu kikabebe baraka, kama vile baraka neno lako linasema ya kwamba baraka za Baba zinakaa juu ya kichwa cha watu watakatifu. Baba, natangaza wiki hii nikabebe baraka zako Bwana, ninapotembea Jehova, tangia leo Sunday Baba, Monday na Tuesday na Wednesday, Thursday na Friday na Saturday Jehova, ninatangaza kitabu cha Methali 10 na mstari wa 6 ya kwamba baraka za Baba zinakaa juu ya kichwa cha wale ambaye ni wenye haki. Ya Baba, you crown their head with your blessings, O Jehovah God. Baba, finika kichwa changu, nivike taji ya baraka katika jina la Yesu. Baba, baraka zote ambazo Bwana umenena, baraka za maisha, baraka za akili, baraka zako Jehova zikatulie juu ya kichwa changu katika jina la Yesu. Ah, Jehova, wiki hii nikatembee kwa baraka zako Baba, nikabebe baraka katika jina la Yesu. Baba, nimekataa, sitabeba laana katika jina la Yesu. Natangazia kichwa changu hakitabeba laana katika jina la Yesu. Natangazia kichwa changu hakitabeba maneno yaliyonenwa na waliokufa, hata wale waliokuwa wanaoishi. Natangaza Baba, baraka zako Jehova zikatulie juu ya kichwa changu, popote pale nitaenda, popote pale nitaketi, popote pale nitasimama. Ah, Bwana, kazini Baba, baraka zako zikatulie juu ya kichwa changu. Baba, bariki kichwa changu. Ninashika ili kichwa Baba, ninatangazia kichwa yangu imebarikiwa. Baba, wiki hii ninaomba ukanijaze na ideas. Wakati Mungu amekubariki, ambia Mungu akupe ideas, ambia Bwana akupe ideas, Bwana akupe idea ya vile unaweza endelea, Bwana akupe idea ya vile unaweza ukatembea, Bwana akupe idea ya vile unaweza fanya kazi, Bwana akupe idea ya vile unaweza fanya miradi. May the Lord give you ideas. Ah, Jehovah, this week naomba Baba, bariki kichwa changu, ukanipe mawazo ambaye yataleta maendeleo. Baba, bariki kichwa changu, ukanipe mawazo yatakayenisababisha nikalete suluhisho Baba, mahali ambapo pana matatizo. Baba, bariki kichwa changu, ukasababishe Baba nikawe na jibu ya kujibu wakati wote Bwana, katika jina la Yesu ninatangaza Baba, kitabu cha Methali 10 Baba na mstari wa 6 Baba, ya kwamba baraka za Baba zinakaa juu ya watu ambao anampenda Baba. Wacha Baba wiki hii Bwana nikawe baraka Jehova, nikabebe baraka Baba. Ninakataa wale wa ajabu, sitabeba maneno mazito, sitabeba laana za ukoo, sitabeba laana za watu wetu, sitabeba laana za wazazi, sitabeba laana za watu wa kwetu, sitabeba laana Baba. Ninatangazia kichwa changu kitabeba baraka zako Baba. Naomba kwa kichwa changu ukanipe suluhisho Baba kwa kila matatizo Baba. Bariki kichwa changu Baba, nikapate suluhisho Baba. May I have a solution, oh God. Nipe suluhisho Baba kwa yale napitia Bwana, nikapate suluhisho Baba, nikawe jibu Bwana katika jina la Yesu Baba. Na kwa kichwa changu nikabebe kibali. Ah, Jehova, wiki hii kichwa changu kikabebe kibali, nikakubalike Baba. Ah, kazini mahali nafanya, kichwa changu kibebe kibali katika jina la Yesu. Barabarani napotembea, kichwa changu kikabebe kibali katika jina la Yesu. Baba, niendapo na nirudipo Baba, nikabebe kibali in the name of Jesus Christ. Baba, ni asante Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu Baba. Tunatangaza andiko hilo Bwana, Likawe hai na likawe kweli ya kwamba Bwana, kichwa cha waliobarikiwa, Jehova, kichwa kilichobarikiwa. I pray, my God, may your blessing rest upon my head in the name of Jesus Christ. Baba, roho ya mahangaiko na kuteseka haitakalia maisha yangu tena. Ninatangaza Baba, baraka zako zitakalia maisha yangu katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Jambo la pili, andiko la pili nataka tuombe kitabu cha Job 38 and verses number 12. Job, twende kwa kitabu cha Job. Just next to Proverb, unaingia kwa Psalms, then unaenda Proverb, Job 38 and verses 12. Hizi ni andiko ambazo nilizitafakari jana na zikanibariki sana, ya kwamba tunaomba wiki hii baraka za Bwana juu ya maisha yako. Ninakuombea wiki hii utembee na baraka za Bwana. Popote utaenda, utaingia, ubebe baraka za Bwana. Job 38 and verses 12. Job 38 verses 12 inasema nini?
It says, "Have you ever given orders to the morning or shown the dawn its place?"
Amen. Bwana asifiwe. Have you not commanded your day? Bwana asifiwe sana. Nataka tutangaze hii wiki tu, we command favor. Bwana asifiwe sana. Tangaza na naamrisha wiki hii nipate favor. In the name of the Lord. Father, in the name of Jesus, I command favor. In the name of Jesus Christ. According to the book of Psalms chapter 5 verses 12, the Bible says you surround the righteous with your favor. Oh Jehovah, as a shield. Natangaza favor in the name of Jesus. Baba, popote pale nitaenda, I declare the favor of God. Bwana, nipe kibali katika jina la Yesu. Kwa njia zote nitapita wiki hii, Bwana ukanipe kibali katika jina la Yesu. Bwana, kwa njia zangu, kwa mapito yangu, may I carry your favor in the name of the Lord. I declare, I command this week, I shall walk in the favor of God. Ninatangaza ninapoketi, ninaposimama, Jehovah, I will carry the favor of God in the name of Jesus Christ. Mahali wengine wanakataliwa, mahali wengine wanang'ang'ana, Baba, ninatangaza sitang'ang'ana in the name of Jesus Christ. Hapa Mukuru kwa Reuben, Baba, I declare decree, I will not struggle, Jehovah. I command the favor of God in the name of Jesus. Ninapoenda kwa kazini, kwa biashara na shughuli zangu, I command the favor of God in the name of Jesus. I command this week, oh God, ikakuje na kibali katika jina la Yesu. Ninatangazia hii wiki Baba, bali wengine wanaambiwa hapana, by your favor Jehovah, milango yangu itafunguka katika jina la Yesu. By your favor Jehovah God, I shall experience a divine connection in the name of Jesus. By your favor Jehovah God, Jehovah unanipatanisha na wale watu ambao watainua maisha yangu. By your favor Jehovah God, unanishikanisha na mtu atanipeleka hatua ingine. By your favor Jehovah God, kile ambacho wengine wanatafuta kwa miaka nitaipata Baba, katika jina la Yesu. Kile wengine wanang'ang'ana ili wakapate Baba, I declare by your favor nitaipata kwa urahisi katika jina la Yesu. Baba, by your favor, kile ambacho hakiwezekani kwa wengine Baba, kwangu kitawezekana. I command this week the favor of God. I command this week the favor of God is my portion in the name of Jesus Christ. Father, we thank you. We bless you, Jehovah God, because my Father, I declare this week I shall move forward in Jesus' name. Maybe maombi ya mwisho, enda kwa kitabu cha Psalms 84, Psalms 84 verse 7, kisha tutakuwa tunamaliza hiyo session ya maombezi. Psalms 84 and verses number 7. Psalms 84 verse number 7 inasema our life must move forward. Nataka niweze kutangaza wiki hii maisha yangu lazima isonge mbele. The Bible says people travel from town to town and on their way to Zion where they will meet with God. Bwana asifiwe sana. They travel from, wanasonga mbele. Hebu soma tena kwa kitabu kwa nini yako.
Kwa version yako nisomee.
It says, they go from strength to strength till each appears before God in Zion.
Amen. They go from strength to strength. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ombi langu, maisha yangu itaenda from strength to strength. Bwana asifiwe sana. Sitapungua katika jina la Yesu.
Amen.
Hii wiki natangaza maisha yangu haitapungua. Bwana asifiwe.
Amen.
I declare we are going from strength to strength in the name of the Lord. Natangazia hii kanisa, we are growing from strength to strength in the name of Jesus. Hatutapungukiwa, hatutarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. I command this week, tangaza tusema Bwana, may my life obey the book of Psalms 84 verses 7, that we shall grow from strength to strength.
Amen.
Father, I declare my life is growing from strength to strength, oh God. Father, you are lifting me from one level to another. Father, I declare you are pushing me, Jehovah God, from one level to another in the name of Jesus Christ. Father, tonight I declare I am moving from one level to another in the name of the Lord. I declare forward ever in the name of the Lord. Nakataa na roho za kurudisha watu nyuma, nakataa roho za backsliding, nakataa roho za kuvuta watu nyuma, ninakatana na hizo roho kwa maisha yangu Jehova. Ninatangaza gia ni ya mbele katika jina la Yesu. Maroho za kuandama watu, kuwarudisha mahali walikuwa, Baba, ninakataa hizo roho kwa jina la Yesu. Roho za kurudisha watu kwa maisha ya mahangaiko, ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya kurudisha watu wakiwa ndoto za kurudi nikiwa shule, ninakataa hizo ndoto katika jina la Yesu. Ninatangaza neema ya kusonga mbele, ninatangaza neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu. Baba, natangaza wiki hii maisha yangu ikapiga hatua. Ninatangaza wiki hii maisha yangu ikasonge mbele katika jina la Yesu. Bwana kimapato, Bwana kimaisha, Bwana kazini mwangu, I declare grace ya kusonga mbele, even from strength to strength in the name of Jesus. Father, we declare this week, we carry the grace to move from strength to strength. In the name of Jesus Christ, we declare this week, oh Jehovah, we carry the grace to move from strength to strength. In the name of Jesus Christ, we declare this week, we carry the grace to arise. In the name of Jesus Christ, we declare this week, we carry the grace to move forward. In the name of Jesus Christ, we declare this week, we carry the grace of God to arise and move forward in the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Father, we bless you in Jesus' name. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaweza keti kwa sababu ya hiyo, lakini kabla tuketi, tushike tu mwenzako, tushikane tu mikono kwa dakika moja. Sio peke yako, just look for. Shika tu mwenzako, maybe look for a friend, ama tushikane mikono wote. Nilikuwa nataka tu let's pray together. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, I thank you, Lord, for this.